Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana darasani. Lakini leo bwana, nataka tukumbushane jambo moja kubwa sana. Jambo hili ni faida zinazopatikana kupitia Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni miongoni mwa sura ambazo karibu kila muumini wa dini ya Kiislamu anayeshiriki ibada huwa anaisoma sura hii. Lakini wengi wetu tunaoisoma sura hii hatujui matumizi ya sura hii katika kutupatishia faida na kunufaika nayo katika majambo mbalimbali. Zimekuja hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Fatiha ina uwezo wa kutibu magonjwa au maradhi zaidi ya 70. Lakini ni nani na nani anayefahamu kuitumia sura hiyo kama sehemu ya kujipatishia hayo manufaa ya kujitibia maradhi zaidi ya 70? Si kila anayesoma Suratul Fatiha anaweza kanufaika nayo kwa vile ambavyo Mtume alivyoieleza. Lakini wengi wetu tumeishia kuisoma katika swala kwa sababu ndio sura ya kuswalia, kwamba haitokamilika swala ya mja yoyote kama hataweza kuisoma Suratul Fatiha. Kwa hivyo wengi tumeishia kuisoma Suratul Fatiha na kuianzisha katika madua yetu mbalimbali, lakini hatujui Suratul Fatiha ina faida nyingi sana. Sasa leo nataka nikuelekeze baadhi ya faida zinazopatikana kupitia Suratul Fatiha na siri iliyojificha katika sura hii. Kwanza kabla sijaenda kwenye darasa moja kwa moja, na kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii au video hii, basi nakukumbusha usubscribe katika hayo maandishi yanaonekana mkono wako wa kulia kwa chini ya video hii, ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii, ili kila nitakapotoa somo jipya katika chaneli hii wewe utakuwa wa kwanza kulipata. Kwa hiyo utakapobonyeza maandishi ya subscribe itatokea alama ya kengele, nayo ibonyeze ili uruhusu all notification, yani kupata taarifa zote nitakazokuwa nimeweka katika TV hii au chaneli hii. Inshallah tuende kwenye darasa. Suratul Fatiha ndio sura ya kwanza kabisa katika sura zilizomo katika kitabu cha Qur'ani kitukufu. Ijapo sio sura ya kwanza katika kushuka, lakini ni sura ya kwanza kushuka ikiwa imekamilika aya zake zote. Si sura ya kwanza kushuka, lakini ni sura ya kwanza kushuka ikiwa imekamilika aya zake zote. Ziliteremka sura zingine kama tunavyofahamu, kuna Suratu Ikra ndio ilikuwa ya kwanza, zikaja kina Mudathiri, Muzamil na zingine zingine, lakini zote zilikuwa nashuka vipande vipande. Yani sura haikamiliki, lakini baadaye ndo zikakamilishwa. Lakini Suratul Fatiha ndo sura ambayo iliteremka ikiwa nzima, ikiwa imekamilika. Sasa Suratul Fatiha ni sura gani? Ni ile ile sura ambayo Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani aya ya kwanza ndio hiyo hiyo bismillahir rahmanir rahim, kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Yote tafasiri ipo sawa. Aya pili Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Katika aya tatu Mwenyezi Mungu anasema Arrahmani Rahim, mwenye kuneemesha hizo neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Zote tafasiri zipo sawa. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo, siku ya hukumu. Mwenyezi Mungu ndo anaimiliki siku hiyo. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema katika aya 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Katika aya ya 6 Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ihdina siratal mustaqim, kwamba tuongoze njia iliyonyooka. Sasa hii ni dua umeshaanza kumwombea Mungu. Kwanza umeanza na shukrani, umemsifia Mwenyezi Mungu, shukrani zote unastahili Mwenyezi Mungu, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, hizo zote ni sifa. Mpaka unafika kwenye hii aya ya 4, ya Maliki Yaumiddin, kwamba mwenye kumiliki siku ya malipo. Hapo unaacha kumsifia Mungu. Ukifikisha hapo unaanza aya ya 5 ambayo unaanza sasa kutaja haja zako. Kwamba iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunaye kuomba msaada. Ukienda kwenye aya ya 6 Mwenyezi Mungu anasema ihdina siratal mustaqim. Hapo unajiombea dua mwenyewe kwamba tuongoze njia iliyonyooka. Mpaka aya 7 siratal ladhina an'amta alaihim, kwamba njia wale uliowaneemesha sio ya wale ghairi makbubi alaihim waladdallin, sio ya wale sio ya wale uliowakasirikia wala ya wale waliopotea. Hii ndio tafasiri ya kawaida sana katika suratu Fatiha. Lakini sura hii katika ulimwengu wa tiba, matabibu au maustadhi na wanazuoni mbalimbali wameeleza faida zake nyingi sana. Sura hii ina uwezo wa kutibu maradhi zaidi ya 70, lakini leo nitakupa siri chache zitakazokufungua na kukuelekeza uweze kuitumia sura hii katika kufanya mambo ya ajabu na mambo makubwa kupitia faida zinazopatikana kupitia sura hii. Sasa miongoni mwa faida za Bwana za sura hii, hii sura ina uwezo wa kukufanya ukawa ni mwenye kukingwa na maradhi yote. Maradhi ya kibiolojia, na maanisha yale maradhi ambayo unaweza ukaenda hospitali ukapewa dawa na ukapona, unaweza ikakukinga hii sura na maradhi hayo. Pia hii sura ina uwezo kukukinga na maradhi ya kishirikina, maradhi ya kutupiwa majini, maradhi ya kulogwa, maradhi ya aina mbalimbali yanatokana na viini macho ambavyo watu wametengeneza maradhi, wamekupa wewe maradhi unaugua, lakini kumbe wewe umelogwa. Na maradhi mengine ambayo tusiyajua, lakini maradhi yanamsumbua mwanadamu. Sasa unawezaje kutumia hii sura ikawa kama kinga? Inachotakiwa ili uifanye sura hii iwe kama kinga kwako, ifikapo siku ya Ijumaa, baada ya kuswali swalati Ijumaa ile, basi utasoma Suratul Fatiha kwa idadi ya mara 7, kisha utasoma Suratul Ikhlas, yani ile kul huwalahu mara 7, utasoma Suratul Falaq mara 7, alafu utasoma na Suratul Nas mara 7. Kisha utatia nia yako juu ya kisomo hicho kwamba ee Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako kwa maneno yaliyokamilika ambayo ni Qur'ani, nahitaji unikinge au nipe kinga dhidi ya maradhi aina mbalimbali katika mwili wangu. Basi dua hii itakupa kinga wiki nzima kwa maradhi yote, kuanzia maradhi ya husuda, vijicho, majini, ushirikina mpaka Ijumaa nyingine. Kwa hiyo hii amali utakuwa unaifanya kila Ijumaa. Ukienda kuswali Ijumaa, umemaliza pale imamu amemaliza kuomba dua, yanaanza matangazo au kutoa mawaidha, basi weka chini, jifanyie dua hii hata kimya kimya. Alafu utawakali kimoyomoyo huo kimya kimya, inshallah utakuja kushukuru. Utasikia maradhi kwa wengine, watu watalogwa kwa wengine, lakini wewe utakuwa ni mtu mwenye unaishi vizuri na hautaweza kusumbuliwa na maradhi ya kijini, ya kibiolojia wala ya kishirikina. Hii ni miongoni mwa faida zinazopatikana kupitia sura hii Suratul Fatiha. Lakini faida nyingine, sura hii ina uwezo wa kupooza maumivu ya viungo katika mwili. Kuna wakati viungo vinaweza vikawa vinauma, labda paja linauma, tumbo linauma, kichwa kinauma, kifua kinauma, mgongo unauma, au chochote kile kinauma. Sasa wewe unataka upoze maumivu hayo kupitia Qur'ani au maneno matukufu. Ukitumia sura hii Suratul Fatiha inaweza ikakupooza au ikaponyesha maradhi hayo. Na hii imekuja, kuna hadithi nyingi, kuna maswahaba wengine waliitumia hata katika kutibu maradhi au maumivu ya kung'atwa na mdudu mwenye sumu. Lakini sitaki kuleta hadithi hizo, twende katika sehemu ambapo unaweza ukatumiaje hii sura sasa ambapo Umepata maumivu ya viungo, uitumie ili uweze kuponyesha au kuyapoza yale maumivu. Unafanyaje? Sasa iwapo kama unasumbuliwa na maumivu yoyote ile ya viungo katika mwili wako, unatakiwa usome hii Suratu FAATIHA kwa nia ya kuyaondosha maumivu hayo. Utaisoma hali ya kuwa umeshika lile eneo lenye maumivu, utaisoma Suratu FAATIHA kwa idadi ya mara 14. Utasoma kukishika kile kiungo kinachouma kwa idadi ya mara 14, alafu utapuliza pale au utatema mate kwenye mkono wako, alafu utakwenda kupaka pale. Au utatema mate kwa kuashiria kama vile unatema mate kwa ishara ya vile vijimajimaji vidogo vidogo mara tatu, afu kisha utakwenda kupasigina pale ambapo ulipokuwa umepashika. Hii inakwenda kuponyesha maumivu ya aina yoyote ambayo yanakusumbua katika mwili wako. Faida nyingine bwana ya sura hii, sura hii ina uwezo wa kuvuta mvua. Allahu akbar. Yaani Allah ana maajabu mengi sana katika hii dunia, lakini sisi, unajua sisi Waislamu tumepata neema kubwa ya kukimiliki kitabu cha Qur'ani, lakini wengi hatujui kuitumia. Na hii ndo fursa adhimu tumeamua kuja kufundishana na kuelekezana katika chaneli hizi, katika mitandao hii ya kijamii, lengo na wewe upate faida. Hatutaki kukaa nayo sisi peke yetu, si tumesoma sawa, lakini na wewe una nafasi ya kuyajua haya. Sasa wewe kama mfuatiliaji wangu, wewe kama mwanafamilia wa chaneli hii, leo utayafahamu makubwa sana ambayo labda ulikuwa hujawahi kuyasikia sehemu nyingine. Kuvuta mvua sio dhambi. Kuna wakati natokelezeaga mtu au sehemu mmepatwa na ukame, muda wa kupanda mazao umefika, watu mvua hainyeshi, au mmeshapanda mazao yanakauka kwa kukosa mvua. Sasa ukiwa unahitaji kuleta mvua au kumwomba Mungu alete mvua, unaweza ukatumia Suratu FAATIHA na Mungu akakuletea mvua au akakuletea mvua eneo hilo. Hii sio kwamba mpaka muende mkaswali ile swala ya kuomba mvua. Kuna wakati kweli inaruhusiwa na sio dhambi kuswali swala ya kuomba mvua, lakini hii inafanywa kwa muunganiko wa watu wa kijiji chote kile, au labda waumini wote wanaofanya ibada katika mji huo waende wakaswalie uwanjani, ombe Mungu mvua, alafu Mungu kwa neema zake ameletee. Lakini sasa hii ni wewe unaweza ukaifanya peke yako ukiwa nyumbani. Cha kufanya ili uweze kuvuta mvua, unatakiwa uchukue maji kwenye chombo, kisha uyatie katika kiganja au viganja vyako viwili vya mikono. Kama kuna mtu atakuwa amekumwagilizia, anaweza akamwagia juu ya mikono yako. Au kama ni wewe, unaweza tu ukachukua kiganja kimoja ukakikusanya vidole, alafu ukamwagia maji ndani ya kiganja kile. Kisha baada ya hapo unatakiwa uanze kuisoma Suratu FAATIHA kwa kuirudia rudia, huku ukiwa umetia nia kwamba lengo la kisomo hicho ni kutaka Mwenyezi Mungu anyesheleze mvua eneo hilo. Kwa hiyo utakachokifanya wewe, utamwagia yale maji katika kiganja, afu utaanza kusoma Suratu FAATIHA kwa kuirudia rudia mara nyingi. Ukimaliza unarudia, ukimaliza unarudia. Yale maji hali ya kuwa yanakwenda na dondoka kutoka katika viganja vyako, yanavuja kuelekea chini. Kwa idadi hapa haina idadi kamili usome mara ngapi, lakini kadri maji yatakavyozidi kudondoka vile na wewe unaendelea kusoma Suratu FAATIHA, basi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo unaweza ukafanya mara ya kwanza yakaisha, ukaweka mengine tena mara ya pili yakaisha, na mara ya tatu yakaisha, alafu ukaachana kuisoma ile Suratu FAATIHA. Nakwambia haitopita wiki moja eneo hilo mvua itanyesha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni dua mashuhuri sana, mashehe wengi wanaitumia na wanazuoni wameifundisha, na leo tumekuja kukuelekeza wewe ambaye ulikuwa bado hujajifundisha jambo hili. Ni ile ile alhamdu. Unaweza hivi kunde ni ile ile alhamdu tunaitumia kwenye swala kila siku, ndio tunaizungumzia hapa. Lakini faida nyingine, Suratu FAATIHA ina uwezo kutuliza mvua inaonyesha iache kunyesha. Sasa hapa ni kwa ile mvua imeonyesha lakini imeleta madhara. Unaona kabisa kwa hii mvua ikiendelea kunyesha ndani ya masaa mawili yatatokea mafuriko, nyumba zitabomoka, watu watapata majanga, au tayari imeshaanza kuleta majanga, labda imekuja ina upepo, au imekuja kwa njia yoyote ile ambayo si salama katika maisha ya mwanadamu au viumbe hai, basi unaweza ukaistopisha mvua ikaacha kunyesha. Sasa unafanyeje? Iwapo kama unataka kutuliza mvua iliyonyesha au inayonyesha, utachukua mchanga mkavu. Sasa hapo utatafuta mchanga ambao hujaloana, utatafuta mchanga mkavu, kisha utaweka katika chombo au katika kiganja chako cha mkono, kisha utaisomea Suratu FAATIHA huo mchanga kwa idadi ya mara 313 kwa nia kwamba yeye Mwenyezi Mungu nahitaji ni zime hii mvua iache kunyesha. Kwa hiyo utasoma Suratu FAATIHA kwa kurudia mpaka kwa idadi ya mara 313 ukiwa umetia nia yako. Kisha ukishamaliza kuisomea huo mchanga sura hiyo ya Suratu FAATIHA kwa idadi ya 313, utachukua ule mchanga utaanza kurusha eneo lenye mvua inanyesha kwa manuizi. Sasa nakata mvua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa utakuwa unaurusha ule mchanga, utarusha mashariki, utarusha magharibi, utarusha kaskazini na utarusha kusini. Baada ya hapo utarudi ndani na utaendelea kutulia. Hayatopita masaa matatu au mawili, eneo hilo mvua itaacha kunyesha. Mashallah. Kwa hiyo Allah Bwana kila kitu ameshakimaliza katika Qur'ani. Ni sisi tu kujua jinsi ya kuitumia hiyo Qur'ani ili tuweze kupata nini? Faida. Lakini kuna faida nyingine ya kusoma sura hii. Faida hii ni kusafisha nyumba kutokana na masuala ya mikosi na manuksi au uchawi au mazongo yote yaliyo ndani ya nyumba, au kukisafisha chombo cha kazi. Mfano wale wavuvi, kuna ile mitumbwi, unakuta mtumbwi ulikuwa unavua samaki, kila ukienda kuvua unavua, lakini ghafla unaacha kuvua. Watu wakienda wengine wanavua, nyewe hamvui. Uoga chombo kimepigwa nuksi au mikosi. Kwa hiyo unaweza ukakisafisha kwa kupitia dua tu, kupitia maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Au ulikuwa na gari yako, ulikuwa unapata wateja, labda ni gari ya abiria au gari ya mizigo, unapata mizigo, unapata wateja, lakini ghafla watu hawataki kuitafuta gari yako wala hawataki kuja kupanda katika gari yako. Unaweza ukaisafisha kupitia maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Au ni bodaboda yako au bajaji au chombo chochote kile cha usafiri ambacho unahitaji kiwe na mvuto kutokana na manuksi, au labda unahisi kimeshafanyiwa zongo la nuksi au tego, basi unaweza ukaisafisha chombo hicho kwa kupitia Suratu FAATIHA. Unafanyaje? Utaiandika Suratu FAATIHA katika chombo au katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani. Huu wino huwa unauzwa dukani, ndio wino twahara ambao unaweza kutumika hata katika kuandika maneno matukufu kisha mtu akanywa kama kombe. Kwa hiyo utaandika Suratu FAATIHA yote kwa idadi ya mara moja katika karatasi au katika chombo twahara, kama ni sahani lile la kaole, sawa. Kisha utayaosha yale maandishi kwa maji yaliyo safi. Baada ya kuyaosha yale maandishi kwa maji, sasa hayo maji utatumia kusafishia nyumba kwa kudekia dekia au kusafishia chombo chako chochote kile ambacho unakuwa umekikusudia. Hii inaondosha mikosi, manuksi na mazongo mbalimbali yanaweza kuifanya nyumba yako ikaonekana ni yenye vituko au chombo chako kikakosa mvuto kama uliokuwepo hapo awali. Lakini faida nyingine ya sura hii bwana ina uwezo wa kufungua riziki na mambo yaliyofungwa. Mfano mtu riziki zake zimefungwa, ulikuwa unapata pesa vizuri, maisha yanakwenda vizuri, lakini ghafla mambo hayaendi. Ukijitahidi hivi kila jambo haliendi. Basi unaweza kufungua riziki na mambo yaliyofungwa. Sasa unafunguaje riziki kupitia sura hii? Unachotakiwa kufanya, utatafuta nafaka aina 7, aina 9. Sasa hizi nafaka aina 9 unatakiwa, mfano labda uwepo yawepo mahindi kidogo, mpunga kidogo, mtama kidogo, uwele kidogo, ulezi kidogo, ngano kidogo. Yani zile nafaka zinazopambia juu zile ziwe tofauti tofauti aina 9, kama na ufuta kidogo hivyo tu yani.
Kisha utaziweka katika chombo zile nafaka, alafu utazisomea Suratu Fatiha kwa idadi ya mara 99. Kwa idadi ya mara 99. Kisha ukishamaliza kuisomea unatia manuizi yako. Mwenyezi Mungu, nimesomea maneno yako matukufu haya ya Qur'ani, nachohitaji mimi nifungue mambo yangu. Hii ni nafaka. Pindi nitakapokwenda kuwapa viumbe wako wakala, wakafurahi, wakanufaika, basi na mimi nataka unifungulie mambo yangu kama vile viumbe vyako vitakavyofurahi. Kwa hiyo baada ya hapo utatoka na ile bakuli yako, utakwenda kuzipa zile nafaka ndege au wanyama. Unaweza ukawatupia bata, kuku, njiwa wakala. Basi vile wale ndege wanavyokula wakifurahi, basi naye Allah atakuja kukufurahisha kwa kukufungulia riziki zako na mambo yako. Ni sura hiyo hiyo Fatiha ambayo unaisoma kila siku ndio inaweza kufanya maajabu haya na mambo makubwa kabisa. Lakini Suratu Fatiha inaweza kutibu maradhi aina mbalimbali katika mwili. Kuna maradhi mengine unaweza ukawa na maradhi ambayo wewe hujui hata yaliingiaje, hujui yatatibikaje, hujui dawa gani utumie. Sasa ukitaka kutibu maradhi yaliyo katika mwili wako, unaweza ukaiandika Suratu Fatiha hii kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha unaweza ukaandika kwenye karatasi au kwenye chombo kisafi. Kama kwenye chombo itatosha, iandike ndani ya chombo. Kama haitoshi, basi andike kwenye karatasi. Hata kama zitakuwa mbili, cha msingi maandishi yaweze kutosha. Kisha utayaosha hayo maandishi kwa kutumia maji ya mvua. Maji ya mvua. Alafu maji hayo utatumia kwa kunywa. Unakunywa glasi moja kidogo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hii hutibu maradhi aina mbalimbali katika mwili. Na hapa ni maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kichawi na maradhi ya kijini, yote yanatibika kupitia dua hiyo kama utabahatika kuiandika sura hiyo. Inshallah kwa leo tutaishia kwa hapa, lakini faida za Suratu Fatiha ni nyingi sana. Kwa hiyo tutaendelea sehemu ya pili panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hata sehemu ya tatu kama itabidi, kwa sababu zipo faida nyingi. Huko mbele nitakufundisha namna mbalimbali za kuitumia sura hii. Kuna mtu anahitaji jambo lake analomuomba Mwenyezi Mungu likiziwe, tutaangalia. Kukubaliwa haja yako yoyote unamuomba Mwenyezi Mungu au dua yako yoyote, tutaelekezana unaitumiaje Suratu Fatiha ili ukubalike. Kuachwa huru kutoka maabusu au magereza, mtu kafungwa anaweza kuitumia Suratu Fatiha na akaachiwa. Kupata riziki kwa wepesi tena kwa njia usizozitegemea, tutafundishana. Vile vile kuna namna mbalimbali ya kuitumia sura hii. Kuna kufanya mti usiotoa matunda. Labda una mwembe wako, mchungwa wako, wewe hutoi matunda, ulikuwa unatoa matunda, sasa unataka mti huo utoe matunda, utaelekezana sehemu inayofuata. Mwisho nitakufundisha jinsi ya kuwapata mahadimu, yani malaika wanaoitumikia sura hii, unawapataje na unaweza kuwaamrisha jambo lako lolote wakakufanyia. Kwa hiyo usikose kufuatilia sehemu ya kwanza. Hii ndio ya sehemu ya kwanza, itakuwepo sehemu ya pili, na Mwenyezi Mungu akijalia, ikibidi tutakwenda paka sehemu ya tatu. Lengo tuelekezane faida za sura hii, ikiwezekana hata faida 20, angalau zipatikane faida 20, ili ujue jinsi ya kuigeuza geuza sura hii katika matumizi ya aina mbalimbali. Usisahau hii ni Tiba Fact Online TV na mimi ni Ustadhi Bashiri. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii mingine mbali na katika chaneli hii ya YouTube, lakini unaweza ukanifuatilia katika Facebook kwa jina la Tiba Facts. Ukiandika Tiba Facts utatokea ukurasa au kurasa mbili ambazo zinaeleza masomo mbalimbali kupitia mafundisho Facebook kule. Lakini kuna ukurasa mwingine Facebook huko huko unaitwa Qur'ani and Herbal Medicine, kimaanisha Qur'ani na zile tiba za mitishamba. Kwa mule ndani ya ukurasa huo nimeeleza dua mbalimbali, lakini pia tiba mbalimbali kupitia mitishamba. Lakini unaweza ukanipata Instagram kwa jina la ustadhi.bashiri, alafu chini utakuta kuna ukurasa umeandikwa Tiba Fact. Kwa hiyo ukiandika Tiba Fact Facebook, Instagram au Bashir ustadhi.bashir, basi moja kwa moja utatokea ukurasa wangu, nako huko utapata mafundisho mbalimbali. Lakini vile vile masomo haya ambayo tunaelekezana, mimi nimekurahisishia wewe mfuatiliaji na mpenzi unayependa kujifundisha masomo haya kwa ukaribu, kwa sababu kuna mwingine anatamani aweze kuyajua haya kwa undani zaidi, anatamani amiliki labda kitabu. Basi mimi nimekuandalia vitabu mbalimbali. Lengo ni kukurahisishia wewe mwanafunzi wangu na mfuatiliaji wa chaneli hii, ili uweze kujifundisha kwa ukaribu zaidi, au uifundishe familia au jamii inayokuzunguka, au wewe mwenyewe uwe mtaalamu wa mambo uweze kuigeuza geuza hii Qur'ani, unawezaje kuitumia katika shida mbalimbali na kuondosha matatizo mbalimbali. Basi kuna kitabu maalumu ambacho kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi kipo kwa njia ya soft copy, yaani unaweza ukatumiwa kwa njia ya mtandao katika WhatsApp yako au email yako ukiwa nchi yoyote duniani. Kitabu hichi kinauzwa kwa bei ya shilingi 12,000 tu isiyozidi. Kwa hiyo ukikihitaji unawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana hapo, then nakutumia kitabu hicho katika WhatsApp yako au email yako ukiwa nchi yoyote duniani ndani ya dakika 30 tu. Sio masaa 20, ndani ya dakika 30 tayari kitabu chako unakuwa umesha kipata. Lakini vile vile kuna wale ambao wanahitaji vitabu vya elimu ya mitishamba. Kama unavyoona, angalia channel hii inadili na masomo aina mbili: tiba kupitia mitishamba, tiba kupitia Qur'ani. Kwa pia kwa wale wanaohitaji vitabu kupitia elimu za mitishamba, ninavyo vitabu viwili mpaka sasa ambavyo unaweza ukajifundisha elimu hiyo kwa undani zaidi. Masomo yote unayoona hapa yana vitabu vyake. Kwa hiyo unaweza ukapata kitabu namba 1 ambacho kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Alafu kuna kitabu namba 2 na chenyewe kinazungumzia masuala hayo hayo. Kwa hiyo ukivipata vitabu hivi viwili au kimoja katika hivi utanufaika sana. Kuna masuala ya kufuta chaletochi, kuondoa mikosi, nuksi, kusafisha nyota, kuvuta wateja katika biashara, kuweka kinga ya nyumba, shamba na maeneo mbalimbali. Na vitabu vyote kuanzia cha dua na cha mitishamba vyote vinafanya kazi na vina dua mbalimbali na masomo mbalimbali au kinga mbalimbali. Kila sehemu nimeweka kinga. Kama wewe unapenda kutumia kinga kupitia Qur'ani, basi kwenye kitabu cha Qur'ani nimekuwekea kinga. Utumie kinga gani ya mwili wako au kinga gani ya nyumba yako au sehemu ya biashara. Kama wewe ni mpenzi wa kutumia kinga kupitia mitishamba, labda Qur'ani hauifahamu, basi katika vitabu hivyo nimeweka kinga mbalimbali ambazo unaweza ukajifundisha, ukajiwekea kinga ya mwili wako au kinga ya nyumba yako, kwa sababu si kila mtu anajua Qur'ani. Kuna mwingine anajua Qur'ani, mwingine anazijua miti vizuri. Kwa vile ambavyo utakavyokuwa, mimi tayari nimeshakuandalia. Kwa ni wewe tu kusema mimi nahitaji kitabu cha mitishamba bwana, basi utatumiwa. Mimi nahitaji kitabu cha dua, utatumiwa. Mimi nahitaji vyote, utatumiwa. Ni wewe tu uwezo wako. Kwa inshallah tukutane sehemu ya pili ya faida zinazopatikana kupitia Suratul Fatiha au Alhamdu. Najua wengi wanaifahamu sura hii, lakini faida ndio hivyo, lazima uzame katika darasa ndio uzifahamu zaidi. Inshallah tukutane sehemu ya pili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.